Exclusive.
Chuchu, tumekuja lakini kwanza mimi nilikuwa nashangaa, huwezi kuamini. Najiuliza nini kinaendelea, nimekuta mazingira tofauti, lakini taratibu nimejaribu kuiaminisha akili yangu kwamba umefanya kitu kikubwa na cha tofauti. Labda mtazamaji wa Global TV sasa nataka kufahamu siku ya leo imekuwa ni siku ya tofauti kwako. Nini hasa ambacho umekifanya?
Leo nimezindua rasmi, nimetambulisha rasmi ofisi zangu mbili kwa pamoja. Nimetambulisha saluni yangu ya Chuchu Double Beauty, na pia nimetambulisha ofisi yangu ya mambo ya movie production ambayo Chuchu Double Touch Entertainment. Kwa hiyo zote zinapatikana sehemu moja. Kwa hiyo nia ni kuzindua rasmi, tufunge mwaka vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ndoto yangu ya siku nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza pale, nilikuwa naangalia mwanzo hivyo. Yeah. Kwa hiyo nimetimiza malengo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika maisha ya kawaida tukisema tukirudi sasa kwa wanazengo, watasema Chuchu anafanya vitu gani ambavyo vinamuingizia pesa zote hizi mpaka anaweza kufanya mambo mengi? Kuna kitu cha tofauti unafanya ambacho kinaweza kinakusababisha kuongeza kipato chako na unajikuta unapiga hatua siku baada ya siku?
Ni kwanza naishi kwenye ndoto zangu, hicho cha kwanza, kwa sababu ukiwa na ndoto lazima upambane. Na pia nilianza na biashara, kumbuka nilitoka South Africa nikawa nauza nywele. Kwa hiyo nimeuza nywele, nikafungua saluni pale moja, nikaja, okay, nimeproduce Playboy ambao nimerelease. Kwa hiyo ni mipango nachukua huku na hela naizungurusha. Mimi ni mwanamama pia, kuna michezo tunacheza siku hizi kama unavyojua. Yeah, kwa mambo ni mengi hapo, ila ni kujiongeza tu mwenyewe.
Siwezi kuliacha hili, support ya Baba Jaden kwenye jambo hili.
Yeah, support ya Baba Jaden ipo, lakini sifafanui kivipi. Lakini kwenye hii hatua ambayo nimepiga leo, ambayo ya ofisi kabisa, ni surprise kwake.
Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Na sababu binafsi ambazo leo sitaweza kuzizungumzia, lakini ipo siku.
Tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wako ambaye nafikiri ushaikujaga naye Katambuga, ulimtambulisha. Sasa nafikiri watu wengi wanakuwa wanajiuliza yule msanii, watu wanakuuza unajua? Wanasema umeibiwa msanii, unalalamika na vitu vingine, kwa sababu ndio nafasi pekee tumekupata leo. Unaweza kulizungumzia kidogo hilo?
Mimi msanii wangu nimempa baraka zote. Watu wajue tu mimi nimempa baraka Ronzi, yule ni mtoto ambaye anaishi na yeye kwenye ndoto zake, na mimi nilikuwa na nia ya kumsupport, kwa hiyo nimemsupport kiroho moja. Kwa hiyo nilikuwa sina sababu ya kumzuia, kama ameona kwa SHISHI anaweza kampush zaidi kwa pale mimi nilipofika. Sio kitu kibaya, kwa hiyo mimi nimembariki aendelee, namtakia kila la heri tu. Yes, kwa hiyo hamna tatizo lolote kwangu mimi. Mzungu nani yangu mimi nilikuwa ni kumsaidia. Kwa hiyo nisingeweza kumhold kama nina nia ya kumsaidia.
Inawezekana kwamba umekuwa uko busy sana kufanya vitu vingine ambavyo una ndoto navyo ukamsahau Rose. Ndio imekuwa sababu ya yeye kuamua kuishi sasa kwenye ndoto zake na kwenda SHISHI Gang.
Sidhani kama ni hilo, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo Ronzi asingeweza kutoa nyimbo. Unajua Ronzi amefuliza sana kutoa nyimbo, tofauti na wasanii wengine. Kuna msanii anatoa nyimbo, especially yule ni mchanga, moja mwaka mzima, lakini angalieni yeye alivyotoa nyimbo kwa kufululiza. Sema labda kwa upande labda wa tour nini nilikuwa niko busy, kwa sababu nilikuwa bado na huku vitu lazima nisimamie mafundi, nifanye hichi nifanye hichi, na kuna watu team kabisa ambao nimemweka kwa ajili yake wanamshughulikia wakina Satino. Kwa hiyo kila kitu kwa kilikuwa kiko sawa tu. Yes.
Asante Chuchu, hongera kwa hili.
Asante Odo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.